Shukuru Mungu wetu kwa mema na mazuri, kwa ulinzi wake, jina lake lihimidiwe.
Mm.
Amina.
Tutaweza kusimama ili tuweze kumshukuru Mungu wetu
Mm.
na kuomba.
Ndiyo.
Tusimame.
Ah, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu mtakatifu, Mungu wewe ni Baba,
Mm.
Wewe mfalme wa hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe.
tunasema aksanti kwa kutulinda hizi siku zote, hii wiki yote na kufika siku kama hii,
Asante Yesu sababu tena umetutayarisha
Mm.
siku nzuri, siku masusi uliyotutengea ili ya kurudishia sifa na utukufu.
kumalizia mwezi mzima.
Kwa jina la Yesu.
Ulituchunga, ulitulinda, tulipita katika vipindi vingi, ubarikiwe sababu ulipigana kwa ajili yetu.
Baba, zaidi ya yote Mungu, tunasema aksanti kwa kuwa tumepata muda kama huyu ajili ya kukusanyika ajili ya neno lako.
Tarehe 1 ituwezesha yote tena kuifikia
Baba, jina lako lihimidiwe,
Amina.
uwe pamoja nasi Yesu,
jina lako liinuliwe, sifa na utukufu vikurudilie.
tuna haja nawe Mungu
Bwana, tunakualika asubuhi ya leo uwe pamoja nasi.
Ah.
kuzungumza na
Roho wako azidi kunena pamoja nasi.
Amina.
Malaika wazingire nafasi kama hii.
Mm.
Baba, ituwezeshe nafasi hii, tunaitia mikononi mwako, uilinde na
Rudia Mungu
Kwa jina la Yesu.
kuiwezesha. Hakuna Mungu kama wewe.
uwe pamoja nasi katika safari shetani, usiwahi kututupa tunawaangalia shetani.
Baba, tunaanza ibada yetu ya asubuhi ya leo. Tunakualika Mungu mzima, uanze nasi Mungu, umalize nasi. Tunaomba kupitia lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bila kuchelewa tutakamata vitabu vyetu vya wokovu.
Mm.
Tutafungula wimbo wa 100, wimbo wa 133,
Mm.
ukurasa ni 93, 133, ukurasa ni makumi.
Furahi moyo wangu, heri nyingi umepata,
Wangu heri
Sikitiko
sikitiko limekwisha,
imekwisha,
Yesu ni wangu wake.
ni wangu nami
sikitiko
Sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu nami wake.
Yesu ni wangu nami
ameponya
ameponya roho yangu, yeye Mwokozi mwema,
Ameponya roho yangu, ni mponyi
na kwa roho
na kwa Roho Takatifu anabatiza watu
na kwa Roho Takatifu anabatiza watu wake, na
na kwa roho
na kwa Roho Takatifu anabatiza watu.
kwa Roho Takatifu anabatiza watu wake.
jina langu
Jina langu li mbinguni, Yesu ameliandika.
ni mbinguni oh, mimi mali
Mimi mali ya Mwokozi hata milele na
Mwokozi milele na
oh, mimi mali
milele. Mimi mali ya Mwokozi hata milele na milele.
mali ya Mwokozi milele na
na moyoni
Na moyoni mwangu sasa ninaimba Mungu
moyoni mwangu
ni furaha
Baba, ni furaha kubwa, nina rafiki kila saa.
kubwa sana, oh, ni furaha
Ni furaha kubwa sana, nina rafiki kila saa.
sana, nina rafiki kila
oh, nimeondolewa
Nimeondolewa dhambi nisitende ovu
ondolewa dhambini sitende
kwani Yesu
tena, kwani Yesu aokoa kila wakati na
aokoa kila wakati,
na
dakika.
oh, kwani Yesu
Kwani Yesu aokoa kila wakati na
kwani Yesu aokoa kila wakati na dakika.
oh, nyimbo zako
nyimbo za kumsifu Mungu sina Jaza mbingu yote.
Mungu Moyo wangu,
Moyo wangu
unajibu amina, Mungu asifiwe. Moyo wangu,
Moyo wangu unajibu amina, Mungu asifiwe.
Aseme moyo wangu unajibu amina, Mungu asifiwe. Haleluya.
Amen, amen.
Tutaweza kufungula ibada yetu na neno fupi. Tufungule ibada yetu na neno fupi inayoandikwa katika Timotheo wa pili ile sura yake ya kwanza mstari wa 11 na wa 12.
Timotheo wa pili.
Yes, Timotheo wa pili ile sura yake ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12. Anayepata ataweza kutusomea.
Aha, neno la Mungu linasema hivi: ambao kwa ajili ya hiyo naliweka niwe mhubiri na mtume wa mwalimu na mwalimu.
Amena.
Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Amen.
Amena. Paulo akamwandikia Timotheo umu katika hizi sura, katika hii mistari mbili, pakwemo neno alisema ya kwamba kuwa mhubiri, aseme iko napitia mumateso, aseme iko napitia mumateso. Na kweli kama tunaangalia katika neno la Mungu muna mateso, na katika kuhimidi haya mateso ndiyo unakuwa mtumishi mkamilifu. Kwa kuwa kama tunaangalia kwa leo wapendwa, ni wachache, watumishi wachache sana wanayoimidi, wanayovumilia mateso katika Injili. Wengi kwa leo, wengi watumishi kwa leo, akikumbana na mateso katika Injili, katika kazi ya Mungu, wazo la kwanza anawazaka kuvitokemo. Seme kweli mtu wa Mungu, hapana, hapana, siwezi kuteseka mpaka hivi na niko mtumishi wa Mungu. Lakini Paulo alisema eti Mungu, mimi na najua kile kenye Mungu anitia ndani mwangu na nitamtumikia mpaka mwisho. Aseme wapendwa, wapasteri wawili wakafungula kanisa. Kila mtu akafungula yake kanisa. Kisha wa kwanza wakamuuliza, sema bwana, tunaona unafungula kanisa. Sasa wewe shabaha yako ya kufungula kanisa ni nini? Sema bwana, mimi ninaona watu wanaenda ndivyo sivyo. Kumbe mimi nafungula kanisa nifikishe watu mbinguni. Hey, njoo shabaha yako, aseme ndiyo. Basi wa pili wakamuulize, bwana, tunaona unafungula kanisa. Sasa shabaha yako ni nini? Shabaha ya kufungula kanisa ni nini? Aseme mweye siku hizi siku tunafika, mweye hamuko mnaona mbali. Aseme eske hamuoni ya kwamba kanisa kwa mwezi siku inakuwa ni dili, inakuwa ni fasi kwenye mtu anatafutia angalau. Basi kama unafungula kanisa na unafungula katika ile nia ya dili, hawezi kuhimili mateso ya kanisa.
Kabisa.
Utakuya kushtuku nasema na vitokemo, kwa kuwa ile shabaha yako haikufikiriwa. Wapendwa wanaosikiliza, wanaosikia hili neno, Mungu awawezeshe na Mungu awabariki sana.
Amen.